Anachotafuta akija kwenye moyo wako, akija kwenye akili yako, akija kwenye mazungumzo yako, je, atakuta unasema kuwa mimi ni tajiri?
Sawa? Ndio maana kama ulikuwa uneni kwa lugha, anza mwenzangu. Riko sheke. Unauisha mwili ulikuwa katika hali ya kufa.
Kwa hiyo anasema natakiwa niamini nimepona, kabla sijapona ndio nitapona.
Mwili wote unawaka moto. Lakini ilianzia wapi? Kwenye akili.
Kwa kipimo kile kile ambacho nasikia hii habari njema, ndivyo nguvu ya kuokoa itakavyoachiliwa.
Inaeleweka?
Kwa hiyo nguvu ya kuokoa inaachiliwa katika maisha.
Kwa hiyo kama utamfanania Kristo aliyefufuka utakufa tena. Huo ndio mpango wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana akamtuma Roho Mtakatifu aje akusaidie kwenye nini? Kwenye hiyo kazi.
Alafu unasema kwamba unataka kunifanyia mimi wema, alafu unifanikishe nistawi mpaka watu baki waone, waogope na kutetemeka.
Death reigned from Adam dispensation up to Moses dispensation. When Christ came,
Injili ya Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza, tunaanza mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Sawa. Vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno. Wala hapana, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanya nini? Fanyika. Kwa hiyo inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba Mungu huwa anafanya kazi na Mungu. Mungu anafanya kazi na Mungu. Yeah. Anasema hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Si ndio? Alafu anasema huyo mwanzo ambaye ni nani? Neno alikuwa kwa nani? Kwa hiyo huyu neno ambaye ni Mungu, mwanzo huyu neno ambaye ni Mungu alikuwa kwa Mungu. Si imeandikwa hapo? Mbona mmeshangaa? Mimi nasoma tu, sijaongeza cha kwangu mpaka hapo bado. Si ndio? Hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Naye neno alikuwa nani? Sasa hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Si ndio? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Si ndio? Na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu akafanya kazi na nani? Na Mungu ambaye ni nani? Neno. Kwa sababu ni kupitia neno ndo kila kitu kilifanya nini? Kiliumbwa. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya kazi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu akija katika maisha yako alafu akute hakuna Mungu, afanye kazi na wewe. Si Mungu aliyoko mbinguni anafanya kazi na Mungu aliyoko ndani mwako. Mungu afanye kazi na mwanadamu. Mungu anafanya kazi na Mungu aliyoko ndani ya mwanadamu. Sasa mbona mnashangaa? Tunasoma tu Biblia. Kwa hiyo ndo maana mimi na wewe wanadamu lazima tupokee nini? Neno la nani? La Mungu. Napopokea ile neno la Mungu ndani yangu, then Mungu anafanya kazi na nani? Na Mungu aliyoko wapi? Ndani yangu. Alafu analeta matokeo katika maisha yangu, kwa sababu hakuna chochote kilichoumbwa pasipo neno ama pasipo nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na nani? Na Mungu aliyoko ndani mwangu kubadilisha nini? Mazingira yangu. Mpaka hapo tunaweza tukaenda nyumbani. Simetosha? Ndio maana Bikira Maria alivyotokewa na Gabrieli akaelezwa habari za kuzaa mtoto, kwamba mtoto utamuita Yesu naye atakuwa ni mwana wa Mungu aliye juu ama aliye hai.
Akasema mambo gani itakuwa, mambo hii itakuwaje? Akaambiwa Roho wa Mungu atakuja wapi? Juu yako, na nguvu zake Mungu zitafanya nini? Zitakufunika, na hicho kitachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Akasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo alichofanya nini? Alipokea neno ambaye ni nani? Mungu, akamweka ndani ya nini? Ya moyo wake. Alafu huyu Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu akafanya kazi na Mungu ambaye ni neno, alafu tumbo ya Mariamu ikavimba, naye neno akafanyika mwili. Sawa ama si sawa? Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na nani? Na Mungu. Maana pasipo huyu Mungu hakuna chochote kinachofanya nini? Kinachofanyika. Tunaendelea. Anasema ndani yake, yani huyu neno ambaye ni nani? Mungu, ndimo ulimokuwamo nini? Uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Ya watu. Nayo nuru yang'aa wapi? Gizani, wala giza halikufanya nini? Halikuiweza. Anasema ndani ya huyu neno ambaye ni nani? Mungu, kunao nini? Uzima. Na huu uzima ni nini? Ni nuru. Na hii nuru inang'aa wapi? Gizani. Na giza alikufanya nini? Halikuiweza. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, ndani ya huyu neno ambaye ni nani? Mungu, ulikuwamo nini? Uzima. Na huu uzima unapofanya nini? Unapoingia mahali ambapo kuna nini? Kuna mauti. Mauti haiwezi kushinda nini? Uzima. Si ndio? Uzima ni nuru, mauti ni giza. Nuru yang'aa wapi? Gizani. Na giza alifanya nini? Halikuiweza. Kwa hiyo huyu neno ndiye aliyeumba kila kitu. Hakuna chochote unachokiona ambacho hakikuumbwa na nani? Na neno. Lakini huyu neno ni nani? Ni Mungu. Na muumba wa mbingu na nchi ni nani? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na, kwa hiyo Mungu akafanya kazi na nani? Na Mungu akaumba nini? Mbingu na nini? Na nchi. Kwa hiyo na wewe leo hii kama unataka kuumba, unatakiwa upokee nini? Neno ambaye ni nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu akikuta Mungu anafanya vitu vyake. Hafanyi kazi na msisimko. Eh? Anafanya kazi na nani? Na Mungu. Si Mungu anajipenda mno yani. Yaani sehemu yoyote ambaye yeye yupo, yeye anavutika yani. Ha? Ndio maana sasa anasema nayafanya siku zote yampendezayo Baba yangu, hajaniacha, maana yuko pamoja nami siku ngapi? So. Kwa sababu gani? Yeye ni nani? Neno, ama kwa wengine ni Mungu aliyefanyika nini? Mwili. Na kwa maana hiyo Mungu akiona Mungu mahali lazima apige kambi. Ha? Eh? Yaani akiona chochote kinachomfanania, ndio mvopiga sifa na kuabudu hapa, ameona mnamkawiza, akashuka zake. Eh? Mungu anafanya kazi na nani? Kwa hiyo kazi yako ni kuhakikisha kuna nani ndani yako. Tuko sawa mpaka hapo? Yaani ukielewa hilo, chochote unachokitaka kitakuwa. Anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Jina lake nani? Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nini? Nuru, wote wapate kuamini kwa nini? Kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nini? Nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika nini? Ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni huyo nani? Neno, ambaye ni nani? Mungu.
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kufanya nini? Kuwako, wala ulimwengu haukufanya nini? Haukumtambua. Inawezekana huyu neno ambaye ni Mungu, ambaye ni muumbaji, yuko na wewe, lakini shida tu ni kwamba haujamtambua. Na kwa kuwa haujamtambua, ndio maana bado unaendelea na changamoto zako. Kwa sababu huyu neno ambaye ni Mungu, yeye ndo aliumba kila, ama kupitia yeye kila kitu kiliumbwa na Mungu. Pasipo huyu neno ambaye ni Mungu hakuna kinachofanya nini? Haleluya. Sasa sikiliza mstari wa 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake, wala walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Na swali langu ni hili: mara ngapi amekuja kwako ambapo ni kwake alafu hakumpokea? Naam. Mara ngapi? Tazama nasimama mlangoni, ninabisha nini? Hodi. Kila anisikiae na kunifungulia, nitaingia wapi? Kwake. Nami nitafanya nini? Nitafanya makao wapi? Alafu tutafanya nini? Tutapiga nini? Musosi. Sasa mara ngapi umemfanya huyu neno akawa mzururaji? Kagonga kwako ukagoma. Alafu ukawa bingwa ukashirikisha na majirani zako ili wasimpokee. Nasema kivipi? Kwa kuwaingizia kutokuamini. Umekuta mwenzio amejipinda anaomba, alafu unamwambia tumeomba sana Mungu hajawahi kujibu. Wewe bado unaendelea kuomba tu. Kwa hiyo umemfungia nje, alafu unaenda na kumsababisha mwenzio naye amfungie nje. Kwa hiyo matokeo yake umemsababisha amekuwa mzururaji. Kwa sababu anatafuta nyumba ya kuingia, anatafuta mahali ambapo atapokelewa. Alikuja kwa walio wake, alikuja kwake, lakini wale walio wa kwake pale nyumbani kwake hakupokelewa. Yaani yeye ndo mwenye nyumba alafu amekataliwa kuingia. Kaja wapi? Nyumbani kwake. Alafu wewe uliwekwa uangalie nini? Nyumba yake. Ukakataa kufanya nini? Kumfungulia. Anasema hawakufanya nini? Hawakumpokea. Hawakufanya nini? Hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, alikuja nyumbani kwake, alafu wenye nyumba hawakumpokea. Yaani aliwekwa angalie nyumba hakumpokea, si ndio? Lakini anasemaje wa 12? Bali wote waliofanya nini? Waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanya nini? Wa kufanyika. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo ama mamlaka wa kufanya nini? Wa kufanyika, aka kuwa. Ukimpa uhuru wa kuingia ndani mwako, Ukimpokea anakupatia uwezo wa kuwa. Ukimpokea anakupatia uwezo wa kuwa. Ukimpokea anakupa uwezo wa kuwa. Ukimpokea anakupa uwezo wa kuwa. Ukimpokea anakupa uwezo wa kufanya nini? Wa kuwa. Ukifanya nini? Ukimpokea anakupa uwezo wa kufanya nini? Wa kuwa. Manake pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo ukimpokea hicho ambacho unakitaka, yeye anakupa uwezo wa kufanya nini? Wa kuwa. Kwa wengine ukimpokea akija, Mungu anaona kwamba Mungu yuko ndani mwako, alafu Mungu anafanya nini? Anatengeneza. Alikuja kwa walio wa kwake wakagoma. Akaenda kwa wengine ambao hawakuwa wa kwake wakampokea. Haleluya. Wangapi wamewahi kusikia hii kitu? Hii kitendo watumishi wanaijua hii. Wanakuambia ni nyepesi kwa mpagani kupona kuliko mlokole. Watu hawataki tena. Nimesema ukweli sana. Wanasema ni nyepesi kwa mtu asiyeamini, mpagani, Muislamu, kupona kuliko mtu anayejiita nini? Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuwa wakati ule, Yesu alikuja kwa walio wake, walio wake wakafanya nini? Hawakumpokea. Alipoenda kwa ambao sio wa kwake, watu baki, wakafanya nini? Wakampokea. Walivyompokea wakafanya nini? Wakapewa uwezo wa kufanya nini? Wa kuwa. Kuwa nini? Kuwa wazima, kuwa wenye afya, kuwa na nini? Kuwa na biashara, kuwa na mtaji, kuwa na ndoa, kuwa na mwenzi, kuwa na waliompokea aliwapa. Wale wa kwake hawakumpokea. Wale ambao leo itabidi tupeane upya leo. Sasa leo itabidi tupeane upya. Mmemfungia nje muda mrefu sana. Sasa hili neno kupokea ni neno ambalo ni la muhimu labda kuliko maneno yote, kuliko maneno yote kwenye Biblia. Hili neno kwa lugha ya Kigiriki, sawa? Hili neno linaitwa lambano. Linaitwa nini? Lambano. Lambano maana yake ni mojawapo ni kupokea, maana nyingine ni kuchukua kwa mikono yote miwili, maana yake nyingine ni kung'ang'ania kitu ambacho ni cha kwako. Na nyingine nayoipenda kuliko yote, sasa Kiswahili ndio kinakuwa kigumu. Watanisaidia, kuna walimu hapa. Hilo neno lambano, ili neno hili tunajaribu kwa Kiingereza anasema hivi, to identify yourself with. Sasa mnisaidie walimu oye. Nini kujitambulisha? Okay, ngoja nielezee kwa maelezo marefu, labda tutaelewana. Si ya utani, namaanisha. Wangapi wameokoka hapa? Naomba nione mkono. Okay. Nani ilishawahi kutokea kuna walokole wamefanya mambo ukasikia sifa sio nzuri, alafu ukajikausha ukadai kama leo na wewe hujaokoka? Ni mimi mwenyewe tu. Ni mimi mwenyewe tu. Walianza kuzungumzia habari za watu waliokoka ukafanya kama vile wewe hauhusiki wala hivi. Na ile wasikushtukia ukachoka sasa, walokole bwana, alafu kala kona yani.
Umekataa nini? Umekataa kujitambulisha ama kutambuliwa kama, yani nashinda unakosa nenda kuelezea yani hutaki watu wajue kuwa wewe umeokoka. Inategemea na mazingira. Sasa mazingira yameleta shida. Kwa hiyo Si anasema to identify yourself with, kwamba nimekataa kutambulika pamoja na, ama kutambulikana, sijui ndio inaitwa hivyo, kutambulika ama kutambulikana na, si ndio? Ama ni kama umeenda uwanjani kwa wale washabiki wa mpira, alafu ukajikuta umekaa upande wa Yanga, alafu wewe ni Simba, si ndio? Maana kwingine kote kulikuwa kumejaa. Maana ni kwamba ukikaa pale katikati Simba wakifunga, inabidi ujikaushe. Maana ukisema yeah! Soja zile zina ngazi kwenye uwanja, utateremka spidi ya ajabu hujawahi kuona. Ukifika kule chini mbavu una. Kwa hiyo ukikaa pale hautaki wakutambue, hutaki kujitambulisha na timu ya Simba, unakaa kama vile na wewe ni Yanga yani. Si ndio? Wakikosa goli wanasema ya oh, wanakuambia vipi? Anasema mdadi tu, mdadi, mdadi. Si hutaki washtuke, hutaki utambulisho, hutaki utambulikane na. Inaanza kuja kuja. Ama kwenye vyama vya siasa hivi. Si ndio? Unakuta wewe ni CCM umeenda katikati ya wanachadema. Wakizungumza unakauka yani kama sio Si ndio? Ikikulazimu na wewe unapiga mbili juu. Kwa sababu hutaki washtuke kwamba wewe ni wa, kwa sababu wakijua italeta nini? Inaanza kuja kuja. Kwa hiyo anasema Yesu alikuja kwa walio wake, alafu wale walio wake wakakataa kutambulikana, kujitambulisha pamoja naye. Yani nakosa na Kiswahili, mtu anisaidia kutafuta. Mnanielewa? Okay, nyingine ni kama vile zamani, kwa wale wanaokumbuka jimbo la Dar es Salaam, sikumbuki kwa jimbo gani, nadhani la Temeke, akagombania bwana mmoja ubunge. Alafu nadhani yule bwana alishinda. Aliposhinda ikafunguliwa kesi mahakamani kwamba amedanganya kuhusu elimu yake. Nani anakumbuka story? Alafu mahakama ikaamua kwamba huyu jamaa hana elimu ile aliyosema. Kwa hiyo tangu wakati huo ikaanza kuitwa Kihio. Unasema jamaa Kihio kweli kweli, Kihio kweli kweli. Unadhania ukoo kwa Kihio ulikuwaje? Ghafla utumii tena ule ukoo, si ndio? Unaitwa nani? Naitwa Sebastian Jumanne. Kihio umalizie. Lakini imagine Kihio huyo huyo angekuwa ni waziri mkuu, si ndio? Ungesemaje? Sebastian Jumanne Kihio. Unaambia Kihio huyu waziri mkuu? Of course, Kihio kabisa, ndugu yangu kabisa, babangu mdogo yule. Lakini baada ya Kihio kwamba amechafua, Kihio unaiacha. Inakuja kuja? Hapa haikuji kuja. Kwa hiyo kama inalipa unajihusisha nayo, si ndio? Isipolipa hutaki kujihusisha nayo, unakaa mbali. Kwa hiyo anasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakakataa kujihusisha naye. Alivyoenda kwa wasio wa kwake wakafanya nini? Wakakubali kujihusisha naye. Kwa kufanyaje? Kwa kumpokea.